Hujambo na karibu katika Kurasa upate dakika chache za kukuletea machache kati ya mengi yaliyotufikia mezani kwetu kwa hii leo. Tuanze kukupekulia Kurasa kwa hili. Wakazi wa Mikocheni A jijini Dar es Salaam wameomba kubadilishwa kwa mfumo mzima wa maji taka katika mtaa huo kutokana na chemba za kupitishia maji hayo kuzidiwa na kusababisha kutiririka kwa maji mpaka kwenye barabara za mitaa hiyo. Wakizungumza na Kurasa leo, wakazi hao wamesema hapo awali walifikiri tatizo hilo linasababishwa na mvua inaponyesha, lakini hali hiyo imeendelea kuwepo hata kama hakuna mvua, na ndipo wakagundua kuwepo kwa chemba za maji taka ambazo zimezidiwa na kutiririsha maji hayo.
Hii hali hii kwa sasa hivi imedumu, tunasema sasa hivi tumeizoea, sio ya kwa muda, ni ya muda mrefu, sio miezi miwili wala miezi mitatu. Kabla hata ya mvua hii hali ilikuwepo. Umeona, kipindi kile tulikuwa tunazoea kwa sababu ni mvua. Kwa hiyo unaona maji yakijaa tunasema ni mvua. Lakini kwa sasa hivi si mvua tena, jua, mvua, hii hali tunayo. Na hii inasababishwa kuziba kwa mitaro ya DAWASCO.
Mimi nashauri, naona mfumo wa DAWASCO wenyewe labda waangalie mfumo walioweka zamani na sasa hivi. Watu wa sasa hivi ni wengi, sababu mfumo walioweka zamani na sasa hivi ni tofauti, sababu ule mfumo walioweka ni mdogo na sasa hivi watu washakuwa ni wengi sana mtaa huu. Kwa hiyo inakuwa labda wabadilishe mfumo.
Yani hali hii ni mbaya sana, yani kwa mazingira ya watoto, yani hata halizishi. Alafu pia yani huku na kule ambako nakokaa mimi Uswahilini, yani huku kuchafu sana tofauti na Uswahilini.
Wewe unafikiri hali hii inasababishwa na nini?
Na tuseme na nini mitaro imeziba sijui, na watu mvua zikinyesha watu wanafungulia vyoo, kwa hiyo inakuwa maji hayatembei, ndio hivyo.
Tuendelee kukupekulia Kurasa kwa hili. Chuo Kikuu cha Ardhi jijini Dar es Salaam kimeanza mchakato wa kutumia takataka kutengeneza nishati jadidifu ili kupunguza matumizi makubwa ya mkaa na kuni ambayo yamechangia kukatwa kwa miti mingi hapa nchini na kuharibu mazingira. Akiongea leo jijini Dar es Salaam wakati wa mafunzo ya elimu ya kutengeneza mkaa kwa kutumia takataka, mafunzo ambayo yametolewa kwa wakazi wa manispaa ya Bagamoyo, mhadhiri msaidizi wa chuo kikuu hicho amesema ni vyema sasa wakatambua umuhimu wa kuhifadhi taka vizuri na sio kuzitupa hovyo.
Wito wangu kwa wananchi, kwanza tujue umuhimu wa taka na madhara yake. Kwa hiyo tutumie taka kama rasilimali, sio taka kama taka, kwa sababu na taka tunatakiwa kila mwananchi ajue madhara ya taka, kwa sababu tukijua madhara ya taka hatutaweza kuzitupa kwenye mazingira, kwa sababu unavotupa taka kwenye mazingira, mwisho wa siku itarudi, yale madhara yatarudi kwako.
Tengeneza mkaa kutokana na taka zinazozalishwa na viumbe kunasaidia katika kuleta nishati mbadala ambayo itatumika badala ya mkaa ambao tumezoea kutumia. Kwa hiyo mafunzo haya kwetu sisi tumeona ni muhimu kama njia ya kuleta nishati mbadala ya kuni na mkaa unaotokana na miti.
Jamii, mimi ninaloweza kuwasihi ni kila mtu kuweza kutambua kwamba swala la utunzaji wa mazingira ni swala la kila mmoja. Kwamba ni swala la kila mmoja, anatakiwa aweze kujitahidi kutunza mazingira kuanzia mahali pale ambapo yeye anaishi, lakini pia mahali anapofanyia kazi.
Tumalizie kukupekulia Kurasa kwa hili. Wafanyabiashara wa maharagwe na njegere katika soko la Kigogo jijini Dar es Salaam wamesema wanalazimika kushusha bei ya mboga hizo hadi kufikia shilingi 1000 kwa kilo kutokana na ukosefu wa wateja na biashara kuwa ngumu kwa wakati huu. Wakiongea na Kurasa leo, wafanyabiashara hao wamesema tangu kuanza kwa mwaka huu kumekuwepo na uhaba mkubwa wa wateja, huku wakieleza mvua zinazoendelea kunyesha mashambani nazo zimeathiri biashara hiyo.
Kwanza kwa mwezi Januari biashara yetu imekuwa ngumu kidogo kutokana na ugumu wa maisha, na watu wengi sasa hivi wako katika kilimo. Umeona bana, mvua zinazoendelea kunyesha nao zinatuathiri vile vile mikoani. Umeona bana, watu wengi sasa hivi hela nyingi wanaelekeza kwenye masuala ya ada nini, mambo mengi mwezi huu, kwa sababu una mambo mengi kwa kweli.
Labda tathmini yako hapo awali ulikuwa unapata kiasi gani na sasa unapata shilingi ngapi?
Hapo awali kwa kweli biashara yetu kwa kweli ilikuwa inaenda vizuri hapo awali kabla ya kuingia huu mwezi Januari. Lakini toka umeingia hii Januari Mauzo yetu yamepungua kidogo.
Biashara mwaka jana mwaka huu ni tofauti. Biashara mwaka huu ni biashara ngumu sana. Kwa nini nasema ngumu? Jinsi tunavyonunua kule na jinsi tunavyouza hapa. Kwa tunanunua bei kubwa hapa, tunauza bei ya chini. Maisha mwaka huu yamebadilika sana, magumu.
Unafikiri ni kwa sababu gani?
Eh?
Unafikiri kwa sababu gani?
Siwezi kujua kama ni, siwezi kusema kwa sababu gani, jinsi mwendelezo jinsi ulivyo. Umeona?
Mwanzo ulikuwa unauza shilingi ngapi na sasa shilingi ngapi unauza?
Mara kwanza tulikuwa tunauza 1200, 1300, lakini sasa hivi tunauza 1000, 1000 mpaka 900. Na kule bei tunanunua 700, 800, lakini hapa biashara tunauza buku mpaka 1000 na 1000.
Mtazamaji, tumekufungulia na kukufungia Kurasa kwa hayo machache kati ya mengi yaliyotufikia mezani kwetu kwa hii leo. Tafadhali usikose kutazama Kurasa hapo kesho, na pia usisite kututumia maoni yako kupitia barua pepe yetu ya kurasa@eatv.tv. Kwa niaba ya wale wote walioshiriki kukuletea Kurasa, jina langu ni Elikunda Materu. Endelea kuelimika na kuburudika na vipindi vinavyofuata hapa EATV.
Kurasa imedhaminiwa.